Mchezo wetu wa leo, magoli matatu safi, magoli ambayo hayana kipengele chochote, magoli ambayo yamenyooka na yameonyesha daraja la ubora ambalo Young Africans tumerudi nalo kwenye mzunguko wa pili. Tumeshinda goli tatu safi na clean sheet nyingine kwa Jigi Msheri. Yaani inategemea sasa hivi ukimfungia Djigui Diarra tunakuletea Jigi Msheri. Hapa mjamuona bado Jigi Masalanga. Ni version inategemea mwalimu anataka tupate nini. Yes, tuna changamoto ya mastreka wetu kuwa bado na injury na leo angeweza kucheza, lakini mwalimu anatambua mechi ni back to back, tuna mzigo wa kutosha mbele, kwa lazima tu protect players wetu. Hawa kama hawajafika 100% tuwa protect, wataingia kwa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo leo tumekuja kucheza na force number 9. Nafikiri mmemuona Allan Okello leo, mmemuona Pacome Zouzoua pale kwenye eneo la ushambuliaji. Movement zilikuwa nyingi sana na wameonyesha class kubwa sana leo bila striker yoyote, kufunga goli tatu safi ambazo zimeburudisha watu ambao walikuja hapa KMC na watu ambao walitazama majumbani kupitia Azam TV.
Sawa, tumzungumzie pia kwa upande wa urejeo wa Sure Boy ambaye tumemwona leo hii pia performance bora sana, lakini wananchi pia wamemwokotesha.
Yeah.
Urejeo wake kwenu?
Yes, Sure Boy hakuna ambaye ana mashaka na kiwango chake. Ni mchezaji wa daraja la juu, amesha prove miaka mingi kwenye mpira wetu. Na hata Yanga sio kwamba tulikuwa tumekaa bench hatujui ubora wake. Na ndio maana tulikuwa tunaendelea kumpa mshahara, anaendelea kupata bonus zake na haki zake zote, kwa sababu tunajua ni mchezaji wa daraja lipi. Nafasi inapokuja kama ilivyokuja leo, anapata, anacheza na anaonyesha quality yake. Nafasi itakuja pia kwa Farid Musa Malik, atacheza, ataonyesha quality yake. Wachezaji wote wa Yanga, hata Lasini kapata dakika za kucheza leo, wote wapo kwenye klabu, tunatambua thamani yao, tunatambua ubora wao na tunaamini wataendelea kuwa na mchango mkubwa kadri ambavyo nafasi itakayopatikana kwenye timu yetu.
Msemaji, mara baada ya mchezo wa pale Dodoma dhidi ya Mtibwa Sugar kilifanyika kikao Dar es Salaam, Engineer Hersi na benchi la ufundi na wajumbe wote.
Yeah.
Kile ambacho kimezungumzwa na majadiliano baada ya tathmini ya mzunguko wa kwanza, pengine tunaanza kuona matunda yake mara baada ya mchezo leo dhidi ya Prisons.
Unaweza ukasema ni matunda yake yameanza kuonekana, lakini changamoto ya msingi ambayo ilikuwa inatusumbua kama ambavyo tuliziainisha kwenye barua yetu ya kwanza ilikuwa fatigue. Hapa kuna wiki moja na nusu hivi player amepumzika kwa sababu ya fatigue imeondoka. Changamoto ya pili ilikuwa ni injury. Sasa hivi kidogo injury wanaanza kurudi kwenye timu, kwa tunaamini tutazidi kuwa bora kwenye hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu ilikuwa ni viwanja vya away. Hapa KMC mtu kashakula sita hapa, si ndio? Kwa hiyo hapa hapajakuwa changamoto ya kupata matokeo. Tunasafiri tunakwenda Mwanza dhidi ya Pamba, tunataka tukaone sasa tuna improve vipi kwenye viwanja vya ugenini. Msimu huu tumekosa matokeo sana kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo tunapoondoka hapa kwenda Mwanza, target yetu kubwa ni kuimprove kwenye hayo madhaifu ya viwanja vya ugenini tupate matokeo mazuri inshallah.
Ni kweli Yanga isipocheza vipindi vya redio havichambui vizuri.
Hilo ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Yanga isipocheza, redio, online media, hata nyie mna struggle mno kupata vitu vya kuchambua. Simeona Yanga amecheza leo, angalieni leo kwa mitandao ya kijamii, sikilizeni kesho vipindi vya redio kama vitakuwepo, mtaona tofauti ya mijadala itakavyokuwa inaletwa. Kwa hiyo leo Yanga imecheza, nafikiri kila mmoja atakuwa amefurahia. Hata ambao wanakwenda kwenye mkesha wa Pasaka watakuwa wanakwenda wakiwa wana furaha kubwa kwamba wameshuhudia timu bora Afrika Mashariki na Kati, timu bora zaidi Tanzania ikionyesha ubora wake. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo ambalo halihitaji mijadala mirefu.
Goli na assist kwa Allan Okello, man of the match. Tunakwenda kukiona kile ambacho wananchi pengine walikuwa wakitamani kwa Allan Okello.
Yeah. Allan Okello quality yake haijawahi kuwa na mashaka. Ni mchezaji wa viwango vya juu mno. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni namna gani ana adapt haraka ligi yetu, ana adapt pia mazingira na wenzake. Sasa hivi unamuona ana enjoy kwenda kulia, anarudi katikati na kwenda wapi, movement za kutosha, confidence yake imepanda vizuri. Kwa hiyo Okello alichokiproduce leo ni mwanzo tu. Tutakwenda Mwanza, tumwombee kheri, anaweza kuperform zaidi, tukaenda mikoa mingine. Kwa hiyo huyu ni Okello ambaye sisi tuliinvest pesa nyingi kumleta hapa na quality yake inaonekana, wala hatujawahi kuwa na mashaka naye sisi. Kama ambavyo mmeona Buba leo amekiwasha sana kule, toa mtu upepo sana kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya tu hatukuweza kupata nafasi ya kufunga, lakini amecheza vizuri leo. Kwa wachezaji wote wapi hawa, issue ni kuadapt tu mdogo mdogo, tuwe na subira, tuwavumilie, tuwasupport, watakuja kutogea kitu kikubwa sana kwenye timu yetu inshallah.
Ali, kuelekea mchezo kuna kitu mliandika mkasema kwamba Young Africans tununuliwe 10,000 na mkabeba
Wananchi wamefuata maelekezo.
Yes.
5,000 kwa ajili ya kutunza.
Sisi pesa sio shida zetu.
Tumeingia leo mzunguko kwa shilingi 10,000, si ndio eh? Na 5,000 leo kwa mara ya kwanza wameokota wachezaji wawili. Ameokota Duke Oga Abuya General, ameokota Shua Boy. Wote wameokota ni zile 5,000 zilizobakia. Kwa hiyo mechi za Yanga tu tukaamua hata mechi ijayo kiingilio ikiwa 20,000, watu watakuja na wanayanga wataifaa timu yao. Nafikiri mmeona numbers kubwa ya watu leo, maana yake wanayanga wameamka sasa, wanakwenda kuisupport timu yao. Hata mechi tunayokwenda ijayo ya Pamba kule Mwanza, na of course Mwanza ndio tutakwenda kumtambulisha kijana wao Mohamed Damaro Msukuma yule kutoka Mwanza. Kwa hiyo tutampeleka kwa mara ya kwanza nyumbani kwao. Kwa hiyo pia mashabiki wa Yanga wa Dar es Salaam wanataka kusafiri, ni vyema kwenye magari wakaanza kuandika ujumbe wa kumkaribisha Mohamed Damaro nyumbani kwao Mwanza. Akina Ngosha wote wa Mwanza, kijana wenu anakuja, mumpokee.
Bado hamjamaliza kuhusu Damaro.
Damaro ni mchezaji mzawa, ni Mtanzania. Na hapa katikati nimeona watu kama hawaamini hivi undugu wa kimpira. Watu bado hawautaki undugu wa kimpira wa Mohamed Damaro. Nini Yanga tutafanya mwisho wa msimu? Tutahakikisha Mohamed Damaro tunamtafutia kabinti kakolo kamoja, alafu tumuozeshe. Tuone kama watakataa pia undugu wa damu. Si undugu wa mpira hawautaki? Tutamuozesha kabinti kakolo kamoja Mohamed Damaro end of the season. Tuwe sasa na blood connection. Yes, kabinti hatuwezi kupata mama ukampata kama maboko, hapana. Tafuta kabinti kadogo. Na hii ni fursa kwa mabinti wa kolo wote. Damaro end of the season anataka kuoa mbongo, na huyo mbongo ni shabiki wa kolo.
Masharti ni shabiki tu.
Yaani wewe tu siku ya harusi uje na jezi zako na wenzako na mashosti wako. Damaro afu tuone sasa kama wataukataa na undugu wa damu, blood connection. So hawataki undugu wa mpira, wataupata undugu wa damu kwa Mohamed Damaro mwezi wa 7. Damaro anachukua chombo hapa nchini.
Hapo hapo kwa Damaro wanasema wao hawaumii Damaro kuwa Mtanzania, ila wanataka muendelee kuwa naye kwa sababu
Nataka nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema chizi anachekesha kama sio ndugu yako. Siku hiyo kumetoka kauli tatu. Kauli ya kwanza wamesema tunashangaa mchezaji mkubwa mwenye quality ya Damaro haitwi timu ya taifa. Na nyinyi waandishi mkapewa kazi, mkikutana na Gamondi mkamuulize kwa nini hamuiti Damaro, si ndio? Mlipewa kazi eh? Ilikuwa hoja ya kwanza. Hoja ya pili, huyo mchezaji kwanza ni Galasa. Hoja ya tatu, baadaye mwenye timu sasa aliyechaguliwa akasema tunasubiri barua twende mbele. Yaani mchezaji mmoja amekuwa na maelezo matatu tofauti. Hapo ndiko ambako unakumbuka kwamba chizi anachekesha kama sio ndugu yako. Yale maneno yote ukiyachukua siku ile, kama ni ndugu yako unaanza kulia. Nagundua hapa kuna shida. Sasa mtu kama hajui aendaje national team? Kama ni Galasa anaendaje national team? Kama hajui anaendaje national team? Kama ni Galasa, Kasim naenda kufanya nini? Alafu kwanza ofisi za kasi wanazijua au kimbelembele tu?
kumbe kule yuko.
Wanajua kasi iko wapi? Au kirefu cha kasi ni nini? Au ndo mwanasheria tena anataka apige invoice nyingine? Mafuta ya gari yaliyochoma hajatosheka, anataka kuchoma na nauli za ndege. Jamani, Damaro ni Mtanzania. Tumemsajili akiwa Mtanzania na siku ya tarehe 8 atakuwa CCM Kirumba kwa mara ya kwanza kukutana na wangosha wenzake. Kwa hiyo tutakwenda kupiga Damaro Day Season 2 Welcome Home CCM Kirumba hiyo. Kwa hiyo wana Mwanza wajiandae, hiyo ni Damaro Day Welcome Home, kumkaribisha. Kwa hiyo mangosha wote wa Mwanza tujiandae jamani kumpokea kijana wetu anakuja pale.
Kwamba hana uraia wa aina mbili kama anavyosemekana.
Sasa mimi hayo siyajui. Mtu kama anaweza kusimama public na akasema kuna Mtanzania yuko hapa ana uraia pacha, maana yake sio jukumu langu. Ofisi za uhamiaji zipo, itabidi zimuite huyo mtu akatoe ushahidi wa kutoa uelekezo, bwana huyu tunamfahamu Zai ana uraia pacha. Unajua vitu vingine unaweza kuviongea kama utani, lakini vinaweza kuwa na impact kubwa. Unavyosimama ukasema kwamba mtu fulani ana uraia pacha na katiba ya nchi inakataa, maana yake wewe unaweza kuwa shahidi wa kwanza wa kuisaidia jamhuri kutuonyesha huyo raia pacha ni nani. Kwa hiyo ni wahusie wasemaji wadogo wadogo kama mwenyekiti wao waangalie maneno yao. Jamani, tuko mwezi wa 4 ndio kwanza mwaka umeanza. Mtu sije kapata matatizo kasema mwaka uisho kama kwanza mwezi wa 4. Tuna miezi mingi ya kuenjoy. Kwa hiyo niwashukuru sana jamani.
Semaji, mechi ya kesho unakaa upande gani?
Kesho Kesho ni birthday yangu. Kesho ni birthday yangu na Thabiti Zakaria amenialika Azam Complex. Wameniandalia na keki. Sijui kuna kitu gani kule, lakini wameniambia njoo Azam Complex kesho kama mwenyekiti wa wasemaji hao wote wako chini yangu. Thabiti Zakaria, Ibwe wameniambia njoo mwenyekiti asherehekea keki yako Azam Complex. Kwa hiyo kesho ndugu zanguni, pati yangu itakuwa Mbagala Azam Complex na kwenda kusherehekea kuzaliwa, kwa sababu Azam kupitia zaka za kazi na Ibwe wamenialika. Kwa hiyo kesho wananchi wote ambao mnapenda kusherehekea na mimi njooni Azam Complex.
Keki itafana? Keki itafana semaji?
Sijui mimi, sijui kuna mechi kwa Azam kesho.
Azam na Simba.
Hiyo sijui. Mimi nimeambiwa tu njoo. Wallahi sijui kama kuna mechi.
Saa ngapi umealikwa?
Nimeambiwa kesho ninapokuwa na nafasi niende.
Wewe wamekwambia uende saa ngapi?
Nikawaambia nimeambiwa nitapokuwa na nafasi. Kwa maana yake shughuli zangu zikiisha majira kama saa 8 hivi nitaanza safari kufuata keki.
Kwani haujaona hata wanaolalamika bei kubwa za viingilio?
Mimi nafuata keki. Sijaona mimi mpaka mechi ni kubwa, ni ya Yanga tu, sijaona.
Basi kuna mechi Simba na Azam.
Kuna mechi kumbe kesho?
Simba na Azam wanacheza.
Ah, basi sijui, maana mimi nafuata keki yangu tu.
Keki itakatwa saa ngapi sasa?
Sijui. Sasa nialikwa tena ndugu yangu nikaanza kuleta shughuli. Kwa hiyo kesho yani mwenyekiti wa wasemaji na kwenda kula keki yangu Azam Complex. Nimealikwa na Thabiti Zakaria na nitatia timu na wanayanga wenzangu mnaopenda kusherehekea na mimi birthday yangu, wala nisiwapunje. Shilingi ngapi hiyo mechi kiingilio?
15 mzunguko.
Sio shida zetu, twendeni wanangu.
Mzunguko hiyo.
Twendeni wanangu tukakate keki pamoja tu enjoy, wanayanga ambao wananikubali. Mimi nafuata keki, sifuati furaha. Nafuata keki yangu. Kama watanigea hiyo keki pale pale Charambe nitageuka. Lakini wameniambia njoo mpaka Azam Complex. Nitafika Azam Complex nichukue keki yangu nirudi. Alhamdulillah.
Mpaka mechi iishe sawa.
Wao sasa wataniambia utaratibu, lakini keki yangu naifuata. Na waandishi kesho mje, pata nyinyi vipande kesho.